Toka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Kama ilivyo ahadi kuzungumza michezo mara tu baada ya Simba Sports Club na Stade Malien, Simba akiwa ugenini amekaribishwa na kichapo amepokea, hiyo haipingiki. Kadi nyekundu amekula. Bwana, mambo vipi?
Yaani umeanzaje kadi nyekundu?
Amekula kameza.
Mbona huna mudi kwanza?
Kameza kameza karata na nani anaitwa Kante.
Yaani mbona hujachangamka? Alasini Kante. Mbona wewe huna mudi na kazi yako?
Mi mudi iko, mi mudi iko, tulichotegemea sicho.
Ha? Mimi sina mudi.
Simba ameshindwa kupindua meza.
Naweza nifanye ni hii interview naweza nisifanye pia. Yaani unajua ukishakuwa mzalendo kuna muda kuongea inakuwa ngumu sana. Kuna vitu vinakera sana.
Uzalendo unakutesa friji bovu.
Sana kwa sababu timu imecheza vibaya na timu imecheza kawaida. Wachezaji wanacheza kama ametoka guest, yani wachezaji wanatembea uwanjani, kocha hana reaction, kikosi kimepangwa vibaya. Hebu niwekee nani si vizuri kwanza, maana inaweza ukanikasirisha.
Bwana, comment yako, acha nikuwekee vizuri bwana. Comment yako kwa kocha Pantev, namna ambavyo ni kama anaanza na plani B ndo analeta A.
Mimi sitaki kuamini kama Pantev ana shida. Nataka kuamini kwamba viongozi wa Simba ndo wanaharibu ile timu. Yes, kwa sababu Pantev alivyoingia Simba, Simba ilibadilika sana. Na tulianza kuona vitu vya tofauti sana ndani ya Simba. Tulianza kuona ile fighting spirit ndani ya Simba na tulianza kuona wachezaji wanajituma sana. Ni kweli baadhi ya wachezaji walikuwa wanatokea bench, alikuwa anafanya hivyo, lakini Simba kweli walikuwa wanaonyesha uhai mkubwa sana. Yaani ile individual brilliance ya kila mchezaji ulikuwa unaiona, lakini pia ulikuwa unaona kila mchezaji akiwa anatabasamu. Umoja ulikuwepo na ulikuwa unaona hata wakiwa mazoezini kuna namna ambavyo wanaongea lugha moja.
Yes.
Lakini hapa katikati kuna mdudu mtu ameingia au kidudu mtu.
Kidudu mtu.
Kwa sababu ukitaka kujua Pantev alianza vizuri, watu wakampigia makofi, ni ile mechi yake dhidi ya Gaborone United waliocheza hapo kwa Mkapa, ingawa walicheza kawaida, lakini kulikuwa kuna fighting spirit unaiona. Alikuwa anajenga timu. Mechi aliyokuja akaperform vizuri ile ya Nsingizini Hotspurs kule Eswatini, uliona ule ubora mkubwa sana, unalipata hapo.
Ndio.
Lakini pia mara baada ya hapo uliona namna ambavyo alicheza mechi za ligi, si alianza kufanya vizuri dhidi ya JKT Tanzania pale, alimfanya kitu kibaya, si uliona? Lakini uliona mechi zake zote ambazo alicheza, alicheza vizuri za ligi, hakukuwepo na shida. Hapa karibuni kuelekea mkutano mkuu, Simba imeharibikiwa kabisa.
Mi nadhani wewe ni mfukunyuku. Sehemu gani unafikiri Simba upande umegusia kwa viongozi unaona ina shida?
Sitaki kuamini, yani na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Pantev anapanga kikosi. Sitaki kuamini.
Kwamba kikosi hakipangwi na Pantev?
Sitaki kuamini kama Pantev anapanga kikosi na leo kapanga kikosi.
Kwamba
Leo wachezaji waliocheza ni wachezaji vipenzi vya mmoja aliyewahi kuwa kiongozi wa Simba, ni vipenzi vyao. Selemani Mwalimu umeona yuko pale leo ameingia, ameanza si ndio kwenye kikosi. Yusuf Kagoma sio kipenzi chake. Yusuf Kagoma ana shida gani? Yaani Yusuf Kagoma why hachezi?
Hakuna taarifa yoyote.
Na unachezaje bila defensive midfielder? Yaani unachezaje bila holding pia? Mchezaji ambaye ana uwezo wa kutuliza pressure, anaweza kulinda back four yake vizuri, anaweza kuhakikisha ana connect vizuri na washambuliaji. How Kagoma asicheze? Na ni mzima. Kagoma ni mzima kabisa. Lakini utamuona leo Maema, ni kweli amefunga goli moja, lakini lina msaada gani? Ni kweli amefunga, lakini je, hilo goli lina msaada gani? Je, ana uwezo kweli wa kucheza? Unacheza na wachezaji ambao hawakupi assurance ya kukupa matokeo katika dakika 90 mechi ya ugenini. Unacheza leo Neo Maema anaenda kucheza kama namba 8, anabadilishana na Jean Charles au kuna muda au anashuka chini kama namba 8, mara anaenda namba 10.
Yes.
Yaani unawachezesha wachezaji out of position. Mchezaji hafeel comfort, wanasema mchezaji hayuko comfortable.
Hayupo comfortable.
Mbona unisaidie? Yaani mchezaji hayuko comfortable kabisa kucheza uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu hachezi katika natural position yake. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango, wachezaji wanacheza wakiwa hawana morali kabisa.
Kuna kidudu mtu kimeingia, na hii vita ambayo viongozi wa Simba wanatunishiana misuli imehamia hadi ndani ya uwanja, kwa sababu wewe unaona kabla ya mkutano mkuu tayari kuna kauli mbalimbali zilikuwa zinatoka. Magori alikuwa anazungumza kwamba walioko nje ya Simba wanaleta chokochoko kwa viongozi walioko ndani ili waonekane hawafanyi kazi yao. Na hata ukiangalia jinsi scenario inavyoenda, kikosi kinavyopangwa, unaona kabisa kuna mkono wa mtu pale. Na mtu yuko nje ya klabu hau anapata hiyo room na anapata hiyo nguvu wapi ya kuweza kutikisa uongozi uliopo madarakani na kupelekea ukaenda kuathiri hata mchezo wenyewe. Huu ni mchezo wa kimataifa. Shame on Simba Sports Club. Shame on them. Ni aibu kubwa sana leo unafanya mkutano mkuu. Unafanya mkutano mkuu ambao mkutano wenyewe feki, mkutano wa hovyo, mkutano ambao haujakuwa na chochote ambacho kiliweza kukubaliwa. Sasa ukiacha hotuba fupi tu ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma alipokuja kuzungumza pale, kitu gani cha maana ambacho ulisikia viongozi wa Simba mfanya? Ni ile kujinyoosha, jinyoosheni, tuiombee Simba iko ugenini, alafu kikao kinaisha.
Imezimwa taa, mwenyekiti hayupo.
Unajiuliza maswali, wanachama wanaondoka pale wakiwa hawajamaliza mkutano, wanadai mkutano haujaisha. Huko kuna mechi inachezwa, watu wanaumia mioyo yao, alafu mechi inachezwa kule, hakuna viongozi wameenda wachache sana. Yuko Mzee Azim Dewji, yuko Magori, yuko na CPA Isa Masud. Haya, wengine wote wamebaki kwenye mkutano ambao hawaeleweki ulikuwa wanazungumza kitu gani. Ni kwamba walikuwa wanajivuruga wao wenyewe, na hii tamaa ni mbaya sana. Simba imeshakuwa ya maziwa na asali ambayo imetengenezwa na Mohamed Dewji. Sasa kuna watu wengine wanaona wivu, wanataka na wao pia wapate kula pale. Wakati wanapata kula wanaumiza mashabiki na wanachama wao, kwa sababu ni kweli wao wanaweza wasiumie. Wanakula vizuri milo mitatu kwa siku, wanalala pazuri, sawa sawa, wanawake wazuri, wana maisha mazuri. Lakini kuna watu ambao wanatoka mbali. Leo kuna dada mmoja ametoka Zanzibar, amekuja kwenye mkutano pale, analia machozi. Anasema hivi, tumekuja kufuata nini hapa?
Nimepoteza nauli yangu.
Nimepoteza nauli yangu, si ni bora ningekaa pale, ningekuwa nasubiria mechi niitazame. Haya, angalia kilichofanyika kwenye mkutano kimeenda kuwavaa wachezaji. Wachezaji wanacheza mpira hawana morali, wako down. Mchezaji akipigiwa mpira anaona kama mpira kaa la moto. Elie Mpanzu miguu haina nguvu kabisa, na touch zake hauzielewi.
Elie Mpanzu kabla kadri siku zinavyokwenda haeleweki.
Ukiachana na Nabi Kamara, namna ambavyo leo aliperform, kwangu Nabi Kamara ndo one of the best, alifanya kiwango bora sana. Alikuwa na outstanding performance. Yeye ndo alikuwa anakata umeme, anakaba, anapiga mashuti, anafanya anavyotaka, mpaka baadaye anakuja kuonyeshwa kadi ya njano. Lakini nje una mtu kama Alassane Maodo Kante ambaye ungeanza naye, lakini unakuja kumpanga Nabi Kamara katika eneo hilo na Jean Charles Ahoua, mara Neo Maema. Budo amechemka. Nje una mtu kama Morris Abraham aliingia, tukaanza kuona vitu alivyovifanya. Una mtu kama Jonathan Sowah ambaye tunajua sasa hivi Simba amemuua Jonathan Sowah wao wenyewe. Sitaki kuamini kwamba Jonathan Sowah eti kiwango chake ndio kiko vile. Kile ambacho kinaendelea kwa viongozi wa Simba kimewavaa wachezaji. Mimi naamini Pantev anapangiwa kikosi, sio akili yake kabisa. Sio akili yake kabisa. Na wasipokuwa makini, ile kauli ya Manara kwamba misimu 10 mfululizo Yanga atachukua ubingwa naiona hapa, kwa sababu pale Simba hamna mtu mwenye sauti ya kuweza kuondoa hii pressure iliyopo kwa sasa.
Inakwenda.
Ingekuwa ni Yanga kwanza kwenye mkutano pale leo eti sijui watu wameambiwa zimeni taa, alafu eti oh mara kikao kimeisha, wao ungeona. Lakini watu wamekaa kimya, watu hawajui kutetea haki zao, watu wanalalamika nje.
Watu wamelalamika, mwisho wa siku wameondoka.
Sasa wewe unalalamika nje na ulikuwa kwenye mkutano pale, ulishindwa kutoa hoja zako, lakini mwisho wa siku Simba wanateseka, hakuna mtu ambaye ana sauti ya kuamua. Poor performance. Yaani ukiniambia leo nichambue mchezo, Simba alicheza katika kiwango duni sana, hafifu mno. Wameruhusu magoli mawili haraka haraka. Magoli yanafungwa katika mazingira ya kutatanisha. Watu wanatembea uwanjani, mtu anakaba kwa macho. Mwisho wa siku wanaumia sasa ni mashabiki, viongozi wao wanafurahia maisha. Mpira mbovu na inanifikia pahala naamini kwamba Simba robo finali haendi. Yaani mpaka kufikia sasa kwa namna ambavyo nimewatazama, kwa hivyo walivyocheza, leo, sio mpoteza mchezo.
Licha ya michezo miwili leo.
Simba robo finali wataisikia. Ukidondosha pointi 6 halafu unataka kumpigia hesabu Stade Malien aje kwa Mkapa, halafu ucheze kama umetoka guest tena hapa. Wanakuwasha hapa hapa hao jamaa. Wachezaji wao ni vijana wadogo, wana uchu, wanapambana, alafu wengine wanatafuta majina watoke. Wengine wanatafuta majina waje hapa hapa nchini kwa sababu wengi wamesajiliwa wako pale Yanga kutoka Mali, si ndio?
Ndio.
Simba alishakuwa na mtu anaitwa Sadio Kanouté, ametoka Mali. Ukienda pale Yanga unawapata Djigui Diarra, unapata Lassine Kouma. Watu wanatafuta maisha. Mtu anapambana kweli kweli. Wewe angalia yule jamaa Fomakenga aliyofunga bao Fomakeng, yule jamaa Mkamerun, Yanga wanamchukua dirisha dogo, wanamtaka.
Walikuwa wanamtaka muda mrefu.
Na yeye tayari leo amejiongezea kwamba tayari Yanga leo anasema mchezaji wetu akafunga goli, lakini Simba hawana uchungu na timu yao.
Kwa hiyo hapa amejiongezea credit.
Haya mambo ambao wenzao wananchi wanafanya, wao wanashindwaje kuyafanya? Kuwa na rundo la viongozi alafu hawana mapenzi na timu yao, wanafurahia timu yao ikifungwa. Leo kuna baadhi ya viongozi wanafurahi. Yaani leo kuna baadhi ya viongozi wa Simba leo wanachinjia chooni leo.
Kuna ile kauli kwamba unachekea chooni.
Kuna baadhi ya viongozi wa Simba leo wanachinjia chooni. Wanaoumia ni wachache, kina Mzee Azim Dewji wale, Mohamed Dewji, kwa sababu anajua timu yao sasa hivi wanaibagaza na kuibananga. Yaani sasa hivi Simba kuna baadhi ya viongozi wanaibagaza na kuibananga wazi wazi. Unajua kuna vitu ambavyo bora vionekane. Yaani bora vionekane kwa mbali. Uweze Kiswahili gani? Yaani uanze kuhusinisha hii.
Inaonekana
Ni usanishi hii na hii kwamba hii labda inatokea hii labda hii.
kwa mbali. Yaani unabatilisha, yani huna uhakika.
Lakini sasa hivi sasa yaani unabashiri kwamba labda ni beti, labda kweli kuna viongozi hawako sawa.
Unabashiri.
Sasa hivi sasa unaanza kuona waziwazi kwamba bwana kuna viongozi na viongozi hawapo sawa. Yaani kuna viongozi A na viongozi B hawapo sawa. Sasa walioko B wale ndo wamevamia kambi ya viongozi A kwenda kuwavurugia. Ndio ambao inaendelea kwa sasa. Simba leo amecheza kiwango duni. Baadaye tumeona ameonyeshwa kadi ya nyekundu mchezaji wa Simba Alassane Maodo Kante mara baada ya kuwa wa mwisho kufanya madhambi, na kuna penalty ilitokea.
Pressure mchezo.
Yakubu Sulemani alidaka mtu, lakini bahati nzuri aliokoa ye mwenyewe. Lakini angalia wachezaji ambao walionyeshwa kadi ya njano, mtu kama Nabi Kamara. Lakini angalia pale juu namna ambavyo wachezaji walicheza, walikuwa wanarukaruka nafasi kama tatu za wazi nne, wachezaji wanakosa magoli. So kwangu nafikiri pressure na shida ambayo viongozi wa Simba wanayo imewavaa tayari wachezaji. Ni ngumu sana kwenda hatua robo finali kwa hapa walipofikia.
Kauli ngumu hiyo. Friji Bovu, tumalize na hii.
Wewe niambie, wataenda ngoja, wataenda kwa wale Petro de Luanda kuchukua points?
Wanamwita ni mpira.
Haya, mpira gani?
Mpira huu.
Mpira gani? Kwa sababu haionyeshi ishara.
Inaweza kuwezekana.
Yaani Simba hawaonyeshi ishara kwamba kuna kitu wanakitafuta. Hawaonyeshi ishara kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanataka kukifanya. Timu ambayo inatafuta nafasi au upenyo kwenda hatua fulani, utaona jitihada za kuanzia kwenye benchi la ufundi, jitihada kwa viongozi. Watu wanaachana mkutano. Kulikuwa una haja gani kufanya mkutano leo? Leo wangefanya jana. Jana si ilikuwa Jumamosi? Ilikuwa ni free day kabisa. Yaani
Lakini Mangungu amejitetea kwa nini wamefanya leo.
kwamba
Sio kwamba zilipangwa katika siku 3 za mwezi.
inapanguliwaga. Yaani inapanguliwaga. Wewe unajua leo una mechi kubwa ugenini kwenda kutafuta pointi 3 ili maintain status yako. Simba iko nafasi ya 5. Mohamed Dewji amemwaga jasho lake. Simba iko nafasi ya 5 leo kwa ubora barani Afrika. Simba inaenda kufungwa kizembe kiasi hiki. Usitaki kuniambia wachezaji ni wabovu. Fadlu Davids amewapa wachezaji bora sana. Wote wale waliobaki ni bora sana. Kwa sababu anaanza 80% hadi 90. Unafanya mkutano leo, mkutano hauna kichwa wala miguu, alafu unaenda kufungwa pia. Kwa hiyo Simba leo wamefungwa kuanzia kwenye mkutano mpaka kule Mali. Inawaumiza sana mashabiki kusema kweli. Na mimi siku zote mimi nakuaga upande wa mashabiki.
Kiufupi
Wao wa Yanga wameumia, mimi nakuwa upande wao. Mimi sikogi upande wa viongozi. Siko kwa sababu sioni faida yoyote. Ukiwa upande wa mashabiki haulali njaa. Na hao ndio washikaji ambao unakaa nao mtaani.
Kabisa.
Maumivu yao unayasikia na unayaona. Viongozi wana magari yao, wana maisha, wanakula hapo hapo kupitia Simba. Je, mashabiki wanapata wapi? Watu wanunuliza hawa. Mtu tu kula hata milioni 3 shida, alafu unamnyima matokeo, unamnyima furaha misimu minne mfululizo. Manara alisema Simba hawatachukua ubingwa, Yanga atachukua mara 10 mfululizo back to back. Ile ilikuwa ni mwaka 2020. Ni miaka 5 sasa. Manara alipotua tu pale Yanga Afrika akasema the return of champions, home of champions, Young Africans atachukua ubingwa back to back 10 season. Unanipata vizuri?
Aliona mbali.
Mara ya 4 kwenye ligi tayari wameshachukua, wamemfunga Simba mara 6. Umeanza kuona tena kidudu mtu kimeingia hadi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Manara atafutwe, aulizwe aliona nini.
Na wakati michuano hiyo walikuwa wanaonyesha umoja.
Na kama Simba ataendelea hivi, ile Simba inarudi kwenye ile Simba ya mabakuli, ile Simba ambayo ilikuwa Simba ya kuokota okota kisoma kweli.
Yeah. Bwana wanamkumbuka Kamara Yakubu, hawafurahishi wana Simba.
Yaani sasa Kamara angekuwepo wasingefungwa, wangefungwa tu. Yaani Yakubu wetu amlaumu tu. Wachezaji wote leo walikuwa under performance. Hawakuwa na kiwango bora wote.
Sosi imeanzia katikati ya uwanja.
Yeye Anthony Mligo, wewe mipira inatokea upande wake. Lakini ukiangalia Kapombe amechoka, ukiangalia Neo Maema hakuna cha maana anafanya.
Kapombe leo kila pasi anataka kupenyeza haiko, inakataa.
Inakataa. Angalia Jean Charles alichofanya ni nini? Angalia mwalimu alichofanya ni nini? Angalia kila mchezaji aliyoingia alifanya kitu gani cha ziada, ukiacha na Neo Maema aliyofunga. Mimi aliocheza vizuri leo kwangu naweza kusema man of the match ni Nabi Kamara, lakini baadaye Morris Abraham akaja akaonyesha ubora wake. Kwangu mimi wachezaji wawili wa Simba walio perform, na muongeza na nani bwana mdogo ule Wilson Nangu.
Wilson Nangu.
Watatu Nangu, Nabi Kamara pamoja na Morris Abraham. Hao wengine wote swaga wakabangue korosho kule Mtwara. Nishamaliza.
Bwana, shukrani sana.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Viator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.